Mbaruk, ni kwamba tumekuwa tukimzungumzia mwenda zake aliyekuwa rais wa Burundi, Nkurunziza.
Ndio.
Huyu jamaa kwanza kabisa, may his soul rest in peace and all respect.
Naam. Amen.
Huyu jamaa kumbe alikuwa ule prezo mwenye alikuwa anaishi his life to the, inaitwa to the what? Huyu hakuwa wa kujiwekea.
Ehe.
Huyu hakuwa wa kujiwekea limits ati oh kutojibamba ati oh mimi ni president.
Waliishi life to the fullest.
This guy lived to the fullest. He enjoyed life.
Okay.
He didn't care.
Ndio.
Alikuwa mtu wa watu.
Okay.
In fact tumeambiwa kwamba just evening ambaye aliweza kuwa mgonjwa, that evening alikuwa anacheza volleyball.
Naam. Yes.
Na wasee tuko uwanja.
Ndio.
Si alikuwa Nkurunziza.
Nkurunziza. Nachojua kuhusu yeye ni kwamba alikuwa na timu inaitwa Hallelujah FC na pia alikuwa na bendi ambayo ilikuwa inaitwa Komeza Gusenga.
Yes. Komeza Nguzenga.
Inamaanisha kwamba
Aha. Yaani alikuwa na bandi yake yenye alikuwa anacheza ndani.
anaenda nayo wakati wa mechi, inaitwa Pray Non-Stop.
Okay. Pray non-stop.
Yani in short, this guy lived a life by the Bible, by the ball and by the gun.
Okay. Hata hapa wameandika hivi kwa magazeti.
Okay.
Lakini mimi nataka tu ni kitu hapa ilikuwa so good of him.
Ndio.
Hii nayo ilikuwa nzuri.
Naam.
Turudi hapo kwa mpira.
Ndio.
This guy loved football like never. Like mpira na yeye.
True that. Ndio.
Yeye na jezi.
Ndio.
Mpaka hata angesahau wakati mwingine akipeana press conference, ajipata amedunga jezi.
Ni kweli.
Na ako na timu yake ilikuwa inaitwa Hallelujah, ambayo ilikuwa inachapa friendly matches across the country.
Hallelujah FC. Yes.
Anaenda anaandikisha friendly matches huko na kina Gor Mahia za huko, Tusker FC za huko, anacheza na wao.
Naam. Ndio. Naam.
Now here comes the thing.
Okay.
2018 kuna majamaa wawili ambao walijipata on the wrong side
Okay.
after tackling the president during a match.
Nakumbuka hiyo story. Nakumbuka hiyo story.
2018 tunacheza football, timu moja iko na le president, Hallelujah FC.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
The opponent team, kuna majamaa wawili waliweza kutackle Nkurunziza vibaya, wakamtackle vibaya, wakampiga ile kati ya hapa hivi miguuni, dafrau parapata pampa, refa akapuliza kifirimbi, lakini haikuishia pale.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Gesi iliishia wapi? Gesi iliishia wapi? The two officials walipelekwa mahakamani wakashtakiwa for conspiracy against the president.
Mahakamani. Ndio. The president.
Aki, this is funny. This is just funny. Yani naichukulia hivi.
Ehe.
Hunye, uncle, akuwe na football team yake hapa.
Ndio. Ndio. Yes, Gatundu FC.
Gatundu FC.
Yes.
Gatundu FC inaenda kucheza na Sugoi FC.
Ehe. Okay.
Friendly match.
Ehe.
Gatundu FC wanacharagaza na nani?
Ndio. Sugoi FC.
Sugoi FC.
Ndio.
Ali Hassan Kauleni na Mkange ndio wanatangaza hii mechi.
Okay.
So mpira uko pale katikati umechacha, dakika za mwisho mwisho pale, tunataka kujua nani atashinda.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo Ali Hassan ako pale.
Ndio.
Anachukua kwa uzuri pale wingi ya kushoto Murkomen.
Murkomen. Murkomen.
Murkomen anaenda nayo.
Ndio.
Murkomen anaenda. Ah!
Aga ga ga.
Msikilizaji, kipenga kinalia. Tunamwona President Uhuru ako chini, ni kwamba anaweza kumpiga ikabu huyu defender wa Sugoi FC ambaye ni Murkomen. Tunamwona pia Oscar Sudi pale karibu pia. President alikuwa anakuja na mpira, Murkomen akajiuliza, je, nimwachie apite ama nikanyage kifua? Sasa shida ni hii kesi mahakamani.
Ehe. Ndio.
Ni jaji usovaje kesi kama hii? Tuwako pale Milimani Law Courts.
Ehe.
Ati wameshtakiwa kwa kumkanyaga Bwana Uhuru kwa football match.
Ehe.
Ati mnamo tarehe 11 mwezi wa Juni mwaka wa 2020.
Huyo ni kiongozi wa mashtaka.
Hebu eleza kiongozi wa mashtaka.
Ehe.
Hebu Bwana Murkomen, hebu eleza hii koti kilichoendelea pale uwanjani wakati ambapo Sugoi FC walikuwa wanamenyana na Gatundu FC.
Ndio.
First of all, this one is the impunity of the highest order. How do you even solve this? Na majamaa waliend up kufungwa.
Yes.
These guys two officials. Aki wala ilake roho yake mahali pema peponi Bwana Nkurunziza.
It's not a laughing matter.
Lakini anapofariki mtu lazima pia tukumbuke vile vitu Exactly.
No. zile tamu alifanya. Yes. That's how we celebrate their lives.
Kwa mpigo.